Lakini ibidi amalizie kazi za halali, kazi za halali. Alikuwa anasema kazi, hata yeye mwenyewe afanye kazi za halali, aache kufanya kazi sio za haramu. Ananyonya nyonya kina wamenyoa, kina Rayvanny wamenyonywa, kina nani wamenyonya. Sasa wewe mtu kama Lavalava ametoka na 3500, kaimba nyimbo ngapi? 3500. Eti wewe katika makato yako imebaki hii 3500 kweli? Kama wewe binadamu. Lavalava analia. Wewe jifikie toka Lavalava ameingia pale, kawa back vocal, katoa nyimbo, watu wamesubscribe YouTube, iTunes, Apple Store. Kampangia maelekezo, kamwita mhasibu, kakata. Sijui nilikuvisha nguo, nilikununulia gari, nilikupangia nyumba, imebaki 3500. Anaondoka na 3500.
Mbosso.
Mbona Mbosso kidogo? Mbosso kasogea mpaka 8000. Kwa sababu Mbosso alikuwa anapiga nje na ndani, alafu YouTube si alikuwa nazo tayari. 8000. Ndio maana Mbosso alipotoka 8000 akasema 8000 naizungusha. Wakampiga zongo. Mbosso katoka tu akaumwa. Lile ni zongo azigua anasema. Nashukuru naye kwao hapo vizuri akapona. Lakini pale sio mchezo. We Lavalava katikati ya bahari. Boti zinazima, mafuta zinazo, kila kitu zinazima. Alafu anaogopa kuongea kweli. Nimwambia sema ukweli. Fitna ya Mwambino ni kubwa. Fitna ya Mwambino anaiweza Konde peke yake ndo kaiweza, kwa sababu uchawi wa Konde, unakumbuka alivyoenda kwao kule, walichukua mbuzi wakamchinja wakammwagia damu. Ile damu maana yake inaitwa mufilemwani. Mufilemwani maana yake vinaokuja vile vote vinagongwa na damu vinarudi. Mufilemwani ndio maana yake. Peke yake ndo anaiweza Konde Boy. Sijui unanielewa? Wewe Harmonize akupigie simu sasa hivi akwambia niletee nguo za watoto utapeleka upeleke? Sasa.
Na uchafu hali ya hewa pia.
Damu na sawali wapumbavu. Afu.